Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunapata nafasi ya kuwa pamoja kuzungumza masuala kadha wa kadha ya kimichezo. Mimi naitwa Elia Solomon na hii ni Kona ya Mwanaspoti. Tuna mgeni leo hii hapa studio, ni kocha mpya wa Mtibwa Sugar, Mohamed Badru. Alikuwa amezoeleka akionekana akiwa na Gwambina, lakini mambo yamebadilika sasa hivi, yupo Mtibwa. Habari yako kocha?
Tunashukuru sana bwana kufika tena Mwananchi.
Karibu. Karibu mara ya pili sasa.
Asante sana. Nashukuru sana, unaona unanipenda bwana.
Hongera kwa maana ya nafasi ambayo umeipata ya kuwa Mtibwa.
Asante.
Ningependa tuanze kwa kuzungumza mazingira yalivyokuwa wakati wao ku approach. Kulikuwa na ugumu kiasi gani kuondoka Gwambina?
Haikuwa rahisi na haikuwa najua mtu isipokuwa mimi mwenyewe. Sababu kwangu mimi ilikuwa kuondoka Gwambina ni sio rahisi. Ilikuwa ni kazi kubwa sababu ilikuwa na fikiria kitu kikubwa zaidi kwa Gwambina. Lakini kwa kuwa ni biashara na biashara inahitaji professional, inahitaji mtu awe professional afanye biashara, huwezi kurupuka tu biashara yoyote lazima uwe professional. So kwa kuwa nimejitathmini mimi ni professional, sio traditional. Nikisema professional nakusudia kuwa naweza kuondoka hapa nikaenda hapa kwa sababu nafanya biashara. Lakini ningekuwa traditional ningeganda pale pale kwa kuwa nimevaa fulana siwezi kuivua. Ni traditional, mimi ni mwanafamilia nilikuwa siwezi kuondoka. So nimeondoka kwa sababu ni mfanya biashara, ni professional, na ikawa maamuzi yangu magumu sana. Ilikuwa sijamshirikisha mtu yote. Pengine nitasema hata viongozi pengine sikuwashirikisha. Lakini nilijua nafanya, lakini mwisho wake lazima niwashirikishe ili waweze kunipa blessing yao, waweze kunikubalia. Na nashukuru mwisho wake tumeweza kufanikisha hilo na nime move forward, na nashukuru mwalimu mwingine ame replace. So sasa hivi ni head coach wa Mtibwa Sugar rasmi na nimeanza mchezo wangu wa mwanzo. Nafikiria tutafika safari tunayotegemea.
Wapo wanaosema kwamba uliondoka Gwambina kwa sababu za kimaslahi. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Kama ni maslahi ningeondoka pengine mapema sana, sababu approach zilikuwa zipo zaidi. Lakini ilikuwa focus yangu nataka kufanya kitu naenda Gwambina. Lakini imefika pahali nikajitathmini mimi I'm professional. Na bila lazima ni move forward. Bila hivyo itakuwa sio professional tena. Lakini kama maslahi sidhani kama itakuwa ni issue kubwa sana, ilikuwa niondoke mapema. Vile vile naweza nikasema okay, maslahi kwa sababu ni mfanya biashara. Naweza nikasema vile vile maslahi kwa sababu ni mfanya biashara. Lazima ni move kwenye maslahi vile vile. Vile vile inawezekana ikawa. Lakini hakuna tatizo lilikuwa kubwa lililonifanya mimi niondoke Gwambina kwa sababu ya matatizo. Hicho hakikuwa kipo.
Nakumbuka kwenye mchezo wa ligi Gwambina dhidi ya Mtibwa mlipata matokeo wakati huo ukiwa ni kocha wa Gwambina. Unafikiri ule mchezo ndio uliokupa ulaji Mtibwa?
Sifikirii hicho kama ni mchezo huo, sababu michezo yangu yote niliocheza na Gwambina nahisi ili prove kitu, yote niliperform. Hata kama nilifungwa lakini timu iliperform sana. Na mpaka nimeondoka timu ilikuwa na perform. Hakuna mtu alikuwa anazungumza kama Gwambina itashuka daraja. Isipokuwa matokeo mengine hayakuwa mazuri, mengine yalikuwa mazuri, lakini performance ilikuwa timu ni nzuri, iko sawa. So nafikiria labda nani Mtibwa ameona performance ya mechi zangu nilizocheza Gwambina na wakahisi kutokana na individual wa kwao labda naweza kwenda kusaidia kwao zaidi. Ndio maana wakani approach wao.
Mkataba wako na Mtibwa ukoje?
Kwa muda huu mkataba wangu utakuwa ni mfupi. Mpaka nikimaliza msimu ndio pengine nitakuwa na mkataba mrefu. Lakini kwa muda huu nitakuwa na mkataba mfupi.
Na majukumu yako hasa ni kuibakisha timu ligi kuu?
Na hiyo ndio approach kubwa sana kuwa nibakishe Mtibwa katika ligi kuu. Ndio kazi yangu kubwa sana itakayokuwa kipindi kifupi hichi niwe nayo. Na inawezekana ikawa ndio mtihani wangu na test yangu kubwa, nikifanikiwa labda naweza nikaichukua Mtibwa pengine kwa miaka mingi.
Tuzungumzie mchezo wa kwanza kabisa ukisimamia Mtibwa dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambayo ilikuwa na rekodi nzuri, niseme hivyo. Michezo minne walikuwa wamefanya vizuri kwa maana ya kuibuka na ushindi kwa michezo yote. Mkaja mkawasimamisha kwenye ule mchezo mabao 2-0.
Nafikiri kitu gani hasa ambacho ulikifanya kwenye ule mchezo kiasi kwamba ikawafanya kupata matokeo kwenye mchezo wa pili mfululizo?
Niliwaangalia Mbeya City mechi mbili za nyuma. Kabla sijawaangalia wao, nilifanya kama nilichokifanya Gwambina kwa wachezaji wangu, sababu mental strength, mentally hasa ndio ilikuwa tatizo kubwa sana. Nikarejesha mentally believe kama inawezekana. Siku moja theory, siku ya pili nikaenda practical, siku ya tatu game. So exactly players niliokutana nao sasa hivi ni matured, wakubwa, wanafahamu, wanaelewa. Na mimi surprise, sikuamini kama walichokifanya ni kile nilichoelekeza. Walifanya kitu kikubwa sana. Hata ukiangalia kwenye pitch kuna watu niliweka position tofauti, hata wenyewe viongozi hawakuwategemea. So end of the day, clean sheet, 2 goal, good performance. So performance kwangu mimi ina matter. Mimi hata nikishinda kama performance mbovu nakuwa sifurahi. Naangalia performance sana, sababu performance ndio mimi naweza kuprove kama nafundisha au sifundishi. So tulifanikiwa kwa sababu udhaifu wao niliuona Mbeya kwenye video zao mbili, michezo ya nyuma, na nikaangalia michezo yetu, michezo ya Mtibwa ya nyuma, nikaona tatizo liko wapi, nikapata preparation ya siku mbili ya tatu game, na wachezaji wameprove, na nahisi tuna asilimia kubwa sana ya kubakia katika ligi kuu kwa sababu ya quality of player waliokuwepo Mtibwa.
Umezungumzia mabadiliko ambayo umeyafanya. Nilimuona Ramadhani Kesi ukimtumia juu zaidi ya eneo ambalo alikuwa amezoeleka kucheza. Nini ambacho ulikilenga?
Mimi difference yangu ya kwenye kufundisha, kwanza hata uwe hodari vipi, kama huwezi kurun, huwezi kufukuza, huwezi kunyang'anya, kabla ya kucheza mpira, mimi nakuwa sio type yangu player. So Kesi kwangu mimi ni type of my player, anaweza kunisaidia katika mazingira mengi. Ndio maana Kesi nikamweka winger, hakuwa defense, alikuwa ni wing kabisa, wing midfield, kwa kuwa nimempa uhuru wa kukimbia, kwa sababu mimi system yangu defense haikimbii. Kama defense haikimbii, inabidi Kesi mimi siwezi kumtumia kwa sababu Kesi anakimbia. So ili Kesi acheze kwangu mimi nimweke exactly sehemu nataka mimi acheze, na ameprove kama anaweza kucheza nitawe ninavyotaka mimi. Watu walishangazwa kwanza, lakini baada ya kucheza wakaona kama okay, anatuofa kitu kilichokuwa zaidi ya kile alichokuwa na waofa kabla sipo mimi. Nafikiria hicho ndio kilichokuwa approach kwenye game ile kwa Kesi.
Tulimuona Awadhi akicheza kati, baadaye ukafanya mabadiliko akawa anatokea pembeni. Unafikiri eneo gani ambalo anaweza akakuofa zaidi kukupa kile ambacho unakihitaji?
Awadhi ana mambo mengi sana na hodari, kwa sababu tumecheza 4-4-2, akacheza namba 8 exactly ninavyotaka, up and down, piga mipira na safiri, lakini baada ya 2 goal kwenye dakika 60 na 70 kasoro hivi nikabadilisha system, nikacheza 4-2-3-1 kwa sababu Awadhi ana kasi, ndo nikamleta pembeni, alafu midfield zikawa mbili na kuna tatu juu na mmoja juu, kwa maana ikawa 4-2-3-1. Awadhi akawa anatokea nje anarudi ndani, nje ndani, ikawa iko uhuru kucheza nje na kucheza ndani, na timu ikawa iko katika balance ya kulinda magoli yetu mawili. Then tumemaliza mchezo katika plan ilikuwa tumekusudia sisi wenyewe. So nafikiria Awadhi, na sio Awadhi tu, pana wachezaji wengi sana Mtibwa walikuwa wanaweza kunioffer mimi position tofauti, na wao mpaka sasa hivi hawajajua wanaweza kunioffer mimi position tofauti. So na expect wachezaji wa Mtibwa wengi watapata nafasi katika position tofauti kwenye pitch. Leo utamkuta wing, kesho utamkuta midfield, kesho utamkuta fullback, mtu mmoja. Sababu ili uwe player sasa hivi ucheze mpira, lazima ucheze more than make position mbili mpaka tatu. Ukicheza position moja sasa hivi wewe you're not player. You're not player. How come you play one position if you want to play football? Lazima uplay more than two, at least 2 3 position. Utaenjoy na utaplay mara nyingi kwenye team.
Licha ya kwamba mchezo dhidi ya Mbeya City ndio ulikuwa mchezo wako wa kwanza kuisimamia timu. Nakumbuka wakati tunafanya mawasiliano uliniambia kwamba mchezo wa nyuma ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons kama sikosei, ambao ulienda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Ilikuwa prison.
Ilikuwa dhidi ya Prison. Uliongea nini na wachezaji?
Ni ku encourage tu kwa mnaweza kufanya kitu. Lazima walilinde goli moja. Then wamemaliza game, wamefanya walichokusudia kulinda goli moja.
So mechi mbili kushinda zote kuchukua pointi 6, Mtibwa imekuwa katika position nzuri. Lakini ingepoteza ya Prison, sasa hivi ingekuwa na point 30, 31, means still ingekuwa katika red line, ingekuwa katika position sio mbaya. Lakini sasa hivi point 34 ukiangalia iko position ya 11. So tuna expect mechi mbili za mbele sisi tumetoka katika relegation zone kabisa, maana yake sisi tuko vizuri.
Mashabiki wengi wa soka la Tanzania walikuwa wakiiona Mtibwa miongoni mwa klabu ambazo zinaweza zika challenge Simba na Yanga ambao wanaonekana kudominate kwa kipindi kirefu Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam wakaja nao wakaonyesha ushindani, lakini Mtibwa wanaonekana taratibu na kipindi cha hivi karibuni inaonekana mambo kuwa sio shwari. Unafikiri kwa quality ya wachezaji ambao wanao Mtibwa na kwa namna ambavyo umekuwa unaifuatilia, unafikiri inaweza pengine msimu ujao kurudi kwenye kiwango kile ambacho wengi walikuwa wanakitazama?
Na expect ndio, kwa sababu kama sasa hivi nasema Mtibwa ina nafasi kubwa ya kubakia ligi kuu kwa the way ninavyoangalia individual na moral iliyoingia muda mfupi. Means ingelikuwa morali hii na nguvu hizi zipo tokea mwanzo, naamini Mtibwa katika nafasi 4 za juu ingelikuwa ipo. So siwezi kujua exactly what happened kabla sipo mimi, lakini kulikuwa kuna mambo labda yalikuwa yanasababisha kwa timu isiperform, kwa sababu mchezaji hachezi na stress. Huwezi kucheza mpira wakati una stress. Ukicheza kama una stress definitely utapoteza. Huwezi kucheza mpira kama mwili unauma. Inabidi kuna mambo kwenye kichwa, psychology lazima uplay nayo yawe yako sawa. Mwili unauma, lazima mwili upate treatment ili uweze kuplay. So mimi nimeingia 3 days, nimeplay na mwili kuhakikisha mwili hauumi, nimeplay na akili kuhakikisha akili iko sawa, then nimeenda kuplay game. So ukiangalia game ya juzi ya Mtibwa, nenda na mechi 4 za nyuma, players wako tofauti. Juzi walikuwa wanakimbia up and down, wananyang'anya, wanafika. So kuna treatment nimewapa, treatment niliyowapa ndio imewafanya wakimbie. So is a coach, same time mimi ni mwalimu. Mimi nimesoma sports science, physical education. I know how to treat my players.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni exclusive interview tunaye hapa kocha wa Mtibwa Sugar Mohamed Badru. Kama ulikuwa umefuatilia interview yetu ya kwanza kufanya naye kipindi hicho kwa Gwambina, alizungumzia background yake na kutueleza vile ambavyo alipata nafasi ya kuwa England. Huko ndipo aliposomea ukocha na alipoanza ufundishaji wa mpira. Alijikita hasa na mpira wa vijana. Sasa amekuja Tanzania kuprove, kuonyesha kwamba yeye ni aina gani ya mwalimu. Nirudi kwako. Wakati ukiwa England ulikuwa unafundisha vijana, unaenda Mtibwa ambayo ina utaratibu wa kuzalisha vijana. Ukiangalia katika clubs za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinajivunia vijana wake ni Mtibwa. Hawa ambao kina Vincent ukionekana walitoka katika mchakato mpaka kufika kule na hatimaye wamekuja wamekuwa walimu, lakini baada ya mambo kuwa sio mazuri wamekaa pembeni, umekuja wewe. Unazungumziaje hii?
Nimefanya kazi ya kufundisha vijana kuanzia miaka 6 mpaka miaka 16 mpaka nikaja kwenye under 21 kabisa head coach. Lakini na enjoy sana kufundisha watoto. Na enjoy sana kuhusu watoto. Watoto ninapowafundisha mimi na enjoy kwa sababu I can see. Naona kabisa kama big difference. Na wapo wengi niliwafundisha sasa hivi wako katika vituo vikubwa, vilabu vikubwa UK. So kufundisha watoto raha. Na ukifundisha watoto na believe unaweza kufundisha watu wazima ukaonekana tofauti yako. Kama hujafundisha watoto, mimi ninavyo believe huwezi kuwa mwalimu hodari.
Kuna nafasi sasa ya vijana kwenye kikosi chako?
Na expect Mtibwa kama nitakuwa nipo, vijana watakapo Mtibwa watakuwa na nafasi kubwa sana kuliko na wachezaji waliokuwa nje ya Mtibwa. That's my expectation. Kwa sababu nita run whole role. System yangu mimi ya senior itakuwa ina apply mpaka kwenye youth.
Kwenye vijana, sababu wakija juu na kwa washa adapt kila kitu huku mimi naingiza tu, siji kuanza. So kama nitakuwepo Mtibwa, nafikiria kuna mambo mazuri yanakuja. So let's see nini itakuwa.
Tumalizie mahojiano yetu. Wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya klabu ya Simba Jumamosi hii wana mchezo muhimu wa marudiano katika hatua ya robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs. Mchezo wa kwanza bila shaka wewe ni mdau pia wa mpira utakuwa ulioshuhudia Simba wakipoteza kwa mabao 4-0. Wana matumaini kwamba huenda wakapindua meza wakiwa hapa kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Wanajivunia rekodi ya kuwa nyumbani. Pale ambapo Simba walikwama na unafikiri wanatakiwa wafanye nini, kwa sababu ni wawakilishi pekee wa Tanzania, wafanye nini ili pengine kuvuka hatua hii ya robo fainali?
Swala lako la uchokozi unanitafuta, kuna watu nje watanisikiliza hapa.
Zungumza kama mdau.
Nazungumza kama mwalimu, sizungumzi kama mdau.
Sawa.
Simba walikwenda South Africa overconfidence, hawakujua wanacheza na nani. So wamecheza na timu moja ilikuwa kwangu mimi ni kubwa. Nikisema kubwa, mpira waliocheza ni mpira wa kikubwa wale jamaa. Unajua mpira wa kikubwa? Ule mpira ulikuwa kikubwa, Simba alichanganyikiwa. Simba hakuwa na discipline. Nikizungumza discipline, mpira una adabu zake. Haiwezekani unakwenda ugenini alafu unafungua tu, unafungua tu, unafungua tu. Mgeni mwenyeji amefunga. So Simba hakuwa na discipline, alideserve kufungwa zaidi ya 4. So naiona game yao ya hapa kwangu mimi ni game ngumu sana. Sababu wale jamaa wanajua kufunga. Kama wanajua kufunga ndo kama vile wakija wakiperform kama vile. Okay, siwezi kuona hata goli moja mbili Simba kupata. Wakipata is okay, lakini wale jamaa ni wakubwa kwa walivyocheza game ile. Kama walicheza kwa performance ile, lakini sio performance yao ilikuwa wamebahatisha, is okay. Lakini kama itakuwa ndio vile walivyo, kwangu mimi Simba washinde magoli 5 tena iwe nil. Wakati wale striker zao umewaona walivyokuwa wanajua kuattack na kufunga. Magoli yale hayakuwa rahisi walofunga. Ni magoli ya njia, imewekwa mpira kwenye njia tu wamefunga. Haikuwa mipira ilikuwa wamepossess tu. Wamepossess lakini mipira inapigwa kwenye njia. Kwenye njia defense ya Simba iko wapi? Alafu watu wanapiga vichwa, huamini kama litaingia goal. Maana wale kwa kufunga kuwazuia sisi hata goli moja kwangu mimi ni very hard. It's not easy. Ukiangalia defense wa Simba vile vile, kwangu mimi defense wa Simba anaonekana mahodari. Lakini defense wa Simba wakipata wachezaji waliokuwa ni mature na wana akili, sio mahodari. Kwa sababu Tanzania wachezaji wetu wengi attacking, timu nyingi ni wadogo, sio matured. Ndio unapata tabu kwa defense ya Simba wakati exactly mara nyingi defense wao katikati. Sizungumzi pembeni wako vizuri. Katikati ndio penye tatizo. Sasa katikati ndio magoli yote yalipopita, kwa sababu mipira ilipigwa katikati, wale mipira yote ikapita pale.
Hapo namzungumzia Joash Onyango na Pascal Wawa.
Nazungumza wote wawili kwa sababu wao ndio mara nyingi wanacheza. So wao wakiwa makini wanaweza kuzuia, lakini wanaocheza nao na wao ni wepesi, wana speed, wana nguvu. So kwangu mimi game ya Simba hii, let's see what happened, lakini sioni njia mimi. Mimi naona mechi ni ngumu.
Cha kumalizia kocha, zungumza na mashabiki wa Mtibwa ambao pengine walikuwa wamepoteza matumaini kutokana na mwenendo wa timu yao kwa michezo iliyopita.
Nafikiria wapenzi na wadau wa soka wa Mtibwa waliona game ya mwisho Mtibwa na Mbeya City. Nafikiria ameanza kujenga imani na belief kama Mtibwa inarudi katika level yake ya Mtibwa. Tunaamini mechi inayofuatia wataifuata timu yao Shinyanga, kwa sababu ujuzi waliona kitu kilichokuwa hawakuexpect kukiona. So waje washangilie timu yao na wasiiache timu yao, sababu timu ni ya kwao, si ya mtu mwingine. Mimi mwalimu naweza nikaondoka, lakini wao wataendelea kuwa ni Mtibwa Sugar.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante bwana, nashukuru.
Fikiri tena siku nyingine utatembelea tena.
Mashallah, asante sana, nimefurahi na mimi.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, niko na Mwanaspoti, lakini tulikuwa na ugeni leo hii studio na kocha wa Mtibwa Sugar Mohamed Badru. Kwa niaba yake mimi naitwa Elia Solomon, sina la ziada, niseme asante.